Hebu tuseme wote, usikubali kufadhaishwa na adui. Yohana 14 mstari wa kwanza ni maneno ambayo Yesu Kristo aliyanena. Na maneno haya Yesu Kristo aliyanena kwa sababu alikuwa amefikia katika nyakati ambazo atakwenda kuondoka. Kama jinsi ambavyo juma lijalo ni juma la Pasaka, ni juma ambalo kuna mambo mengi yalipita, hata Yesu Kristo akafika mahali akaondoka katika dunia hii. Kwa hiyo wakati anataka kuondoka, na kuna mambo mengi anawaambia wanafunzi wake kwa habari ya kwamba anakwenda kuondoka, kwa habari ya kwamba kuna mahali anakwenda, kwa habari ya kwamba watabaki peke yao, kwa habari ya kwamba wanafunzi walianza kufadhaika, mioyo yao ilianza kushuka, nguvu zao zilianza kupungua. Na Yesu akasema nao maneno haya ambayo ni muhimu. Tasoma mistari miwili, Yohana 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza.
Na wa pili.
Maandiko yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu.
Mnamwamini Mungu.
Niaminini na mimi.
Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Ndiyo.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Maana naenda kuandalia mahali.
Maana naenda kuandalia mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimetaka tuanze vile katika juma hili, tukiwa tunakuja katika juma lile ambalo ni la Pasaka liko mbele yetu. Angalia maneno haya ya Yesu, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa sababu mara nyingi mifadhaiko inapotokea huwa inatokea ndani. Mifadhaiko huwa inatokea ndani. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Unapoona mtu amefadhaika kwa nje, tukio hilo limeanzia ndani. Kwa hiyo anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Wanafunzi walishaweka imani yao kwa Mungu aliye hai. Na unafahamu imani ya Kikristo, imani tulionayo inajengwa katika mambo mawili makubwa. La kwanza, imani yetu inajengwa juu ya Mungu tuliyemwamini. Tumeacha miungu, tumeacha mizimu, tumeacha dini za zamani, tumeacha mambo fulani, tukamwamini Mungu aliye hai. Ni sehemu ya kwanza ambayo imani ya Kikristo inajengwa. Lakini katika sehemu ya pili ambapo imani ya Kikristo inajengwa, imani ya Kikristo inajengwa katika yale ambayo Yesu Kristo ameahidi. Haleluya. Ni sehemu mbili muhimu. Na ndio maana Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ni kweli naondoka kwenu, lakini ninaenda kuandalia mahali. Ni maneno ya kutia moyo kwamba siondoki tu. Hapana, naondoka kwa sababu naenda kuandalia mahali ili mpate makao. Mtakapokuja mpate makao na kwenda kuandaa mahali. Kwa hiyo niacheni tu niondoke. Unaona, yalikuwa ni maneno ambayo anajaribu kuwatia moyo wanafunzi. Kwa hiyo sehemu mbili ambazo unajenga imani yako. Kwanza, katika Mungu aliye hai, katika kile ambacho Mungu amekufanyia. Sehemu ya kwanza kabisa. Mimi nimeokoka nikitoka dini ya Kiislamu. Unaona, na ninajua niliyopitia katika dini ile na mambo yalivyokuwa, Na ilivyokuwa na ilivyokuwa. Na baadaye nikamwamini Mungu aliye hai katika Yesu Kristo. Kwa hiyo nilipomwamini Mungu, ninafahamu pia nilichokiamini, ninafahamu pia aliyonifanyia. Kwa hiyo unajenga msingi wa imani hapo kwanza. Lakini sehemu ya pili ambayo tunajenga msingi wa imani yetu ni katika yale ambayo Yesu Kristo ameahidi katika maandiko. Sikilizeni kanisa, kila ahadi iliyoahidiwa na Yesu Kristo, kama utaamini ni ahadi yako. Kama utaamini itatimia kwako. Kama utaamini ni sehemu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Kwenye mstari wa 3 anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi pia muwepo. Hizi ni ahadi ambazo Yesu Kristo ametoa. Lakini anawaambia msifadhaike, kwa sababu mifadhaiko ni kitu kibaya, kwa sababu mifadhaiko ni kitu kisichofaa, kwa sababu mifadhaiko si sehemu ya maisha ya Kikristo. Sikiliza nikwambie tena jambo hili. Moja ya silaha kubwa ambayo adui anaitumia kabla ya kumshambulia mtu, kabla ya kumshinda mtu, ni kumfadhaisha. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Tutatazama mstari wa 10 na wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 17. Kama wanafunzi wa Biblia twende pale haraka. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10. Tuangalie pia na wa 11.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10. Maandiko yanasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana.
Asante sana. Yule Mfilisti ambaye ni Goliati akatokea. Alipotokea akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane na yeye hapa. Biblia inasema Sauli alikuwa mfalme na Israeli wote. Maandiko yanasema na Israeli wote waliposikia maneno hayo. Israeli wote maana yake nini? Maana yake lile jeshi lililokuwa vitani liliposikia. Lakini hayo maneno yalikuwa yanasikika pia kwa wananchi wa kawaida, na Israeli yote waliposikia wakafadhaika na kuogopa sana. Mifadhaiko inaleta hofu. Wakafadhaika na kuogopa sana. Mifadhaiko huwa inaleta hofu, na hofu ni mlango wa mashambulizi ya Ibilisi. Ni mlango kabisa. Maandiko yanasema Sauli na jeshi lote la Israeli walikimbia, wakajificha, wakafadhaika. Angalia mstari basi mstari kuna basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Mtu mmoja tu anawatishia jeshi zima na mfalme wao wanafadhaika. Maandiko yanasema na kuogopa sana. Sikilizeni kanisa, niwaambie. Unaona kwa mfano wachawi. Mchawi kabla ya kumloga mtu na kumshambulia, anatafuta kumfadhaisha kwanza. Na kumfadhaisha anaweza kasema anajifanya sana. Yaani siku hizi toka amemaliza chuo, toka amemaliza, toka amepata kazi, anajifanya, tutaona hiyo kazi itamfikisha wapi.
Yaani anataka hayo maneno uyasikie, na ukiyasikia utafadhaika. Kuna kabla ya kushambulia anasema hivi, we unacheza na mimi, unacheza hivi hivi, umeshauliza watu kwanza habari zangu wewe, mimi unacheza, alafu watu wanasema anacheza na yule mama, hamjui, anacheza na yule, watu wanamwogopa kwa sababu anatafuta apate kitu cha kufadhaisha kwanza. Unaona roho za mizimu kwa mfano, acha uchawi, roho za mizimu kwa mfano, wafu, roho za wafu, kabla hazijafanya vitu na kuwashambulia watu, zinawafadhaisha kwanza, zinawatokea. Ndio utasikia mtu anaamka anasema, jamani, unajua yani leo nimeota ndoto ya ajabu, nimeota ndoto ya ajabu. Unaambia umeota nini? Unasema kuna babu yetu mmoja, yani alikufa miaka mingi, huyo babu alikufa, yani amenitokea, na aliponitokea, yani kwa kweli anasema anasikitika sana kwa sababu eti hatumpatii chakula. Unaona, yani zinatokea ili kuwafadhaisha watu, kuwafadhaisha. Wanatafuta hiyo roho za mizimu, roho za kichawi, roho zozote ambazo zinashambulia watu. Kabla ya kushambulia zinatafuta mtu kumfadhaisha kwanza. Ni kitu ambacho ni muhimu kabla ya kumshambulia. Kwa nini? Kwa sababu wakishamfadhaisha anaingia hofu. Akishaingia hofu, hofu ni mlango. Unafahamu nguvu zetu kama Wakristo, maandiko yanasema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Ndio kushindana kwetu kuliko. Kwa hiyo mfadhaiko lengo lake huwa ni kushambulia ndani. Yaani mfadhaiko, mtu anapofadhaika, ukikutana na mtu akasema amefadhaika sana, ni kweli uso utauona kama una huzuni, ni kweli uso utauona kama unasikitika, ni kweli uso utauona kama umeshuka moyo, lakini haikuanzia hapo usoni kama unavyoona, imeanzia ndani kwanza. Baada ya kuanzia ndani ndipo ikatoka nje. Unapoona mtu amechukia, usikiri imeanzia hapo usoni, imeanzia ndani kwanza, halafu ndio ikatoka. Unapoona mtu amefurahi, usifikiri kwamba imeanzia hapo, imeanzia ndani kwanza ndipo ikatoka nje. Unapoona mtu ana amani, usifikiri imeanzia tu hapo, imeanzia ndani kwanza ndipo ikatoka nje. Na ndio maana mtunzi wa Zaburi, sasa mnanipa kazi, inabidi nisome maandiko mengi kama siku ya mafundisho ya Biblia. Zaburi 42, kwa sababu mngelikuwa mnasoma maandiko kila wakati vizuri, ningekwenda moja kwa moja. Zaburi ya 42, angalia mstari wa 11. Zaburi ya 42, kinachotafutwa kuinamishwa ni nafsi. Nafsi ndio inatakiwa kushuka. Ikishashuka mtu anaogopa, hofu huwa inatoka ndani. Zaburi ya 42 mstari wa 11.
Zaburi 42 mstari wa 11, Biblia inasema, nafsi yangu
Karibu mwalimu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu,
Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Haleluya, haleluya. Angalia haya maandiko, mtunzi wa Zaburi anasema, nafsi yangu, nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu kwa nini umeinama? Nafsi yangu kwa nini umeinama? Anasema na kufadhaika ndani yangu, sio nje yangu. Na kufadhaika nafsi yangu kwa nini umeinama? Na kufadhaika ndani yangu. Anasema umtumaini Mungu, kwa sababu kufadhaika kunapokuja, kuinama kwa nafsi kunapokuja, tumaini linapotea. Unaona, anasema umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu. Mifadhaiko inaleta afya mbaya katika uso. Unaona, kwa hiyo aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Haleluya. Sasa labda nikwambie kufadhaika ni kufanya nini? Nikikuuliza hilo swali tutakuwa na majibu mengi tofauti tofauti.
Na yote yanaweza ikawa mazuri. Lakini kufadhaika, unaposikia wakafadhaika, akafadhaika, yule amefadhaika, kafadhaika sana kwa kweli. Sauli akafadhaika na jeshi lote la Israeli wamefadhaika pia. Unaposikia kufadhaika ni ile hali ya kuwa na wasiwasi, lakini pia kutawaliwa na hofu iliyo kubwa. Mtu anakuambia nimefadhaika sana leo. Yaani leo nimefadhaika sana. Maana yake amekuwa na wasiwasi wa kupitiliza, amekuwa na uoga wa kupitiliza, amekuwa na hali ambayo sasa nimefadhaika sana. Ni ile hali unaona ya kuwa na wasiwasi au hofu kubwa. Mara nyingi inahusishwa na kutokuwa na utulivu. Mfadhaiko huwa unahusishwa na hali ya kutokuwa na utulivu. Watu wanaofadhaika mara nyingi hawana utulivu wa kutosha. Lakini pia Biblia inasema na pia katika tafsiri nyingine ni ile hali ya kutokujua jinsi ya kushughulikia hali fulani iliyopo. Ile hali ya kutokujua jinsi ya kushughulikia. Yaani kuna hali imetokea, halafu hujui jinsi ya kuishughulikia. Kuna hali imetokea, halafu hujui jinsi ya kuishughulikia. Unasema sasa hapa nitafanyaje kweli? Hapa mimi nitafanyaje? Sina sasa la kufanya. Unajaribu kufikiri nani ambaye atakusaidia. Unajaribu kufikiri wajomba zako na mashangazi. Unajaribu kuwafikiria wazee wa kanisa. Unajaribu kufikiri wale unaosoma nao. Unajaribu kufikiri wale mashemasi. Unajaribu kufikiri nani atanisaidia. Yaani hali ya kutokujua, kutokabiliana na jambo, kutokujua jinsi ya kulishughulikia jambo fulani. Lakini kwa upande mwingine, mifadhaiko ni hali ya kuchanganyikiwa. Ni kuchanganyikiwa. Waliofadhaika wanaweza wakafanya kitu cha ajabu sana. Sauli na jeshi la Israeli. Sauli ni mfalme, mfalme wa nchi, akafadhaika na kuogopa sana. Mfalme anayefadhaika, mfalme anayeogopa. Jaribu kufikiri hiyo hali ambayo ilimtawala ni hali ya jinsi gani. Lakini pia waliofadhaika na kuogopa wanaweza wakafanya chochote. Wanaweza wakafanya chochote. Yaani mtu akifadhaika na kuogopa, mtu ambaye anaogopa anaweza akafanya chochote. Likitokea jambo ambalo linaogopesha, chochote anaweza kufanya, chaweza ikawa chema ama kibaya, anaweza kufanya chochote kile, chochote kabisa. Anaweza unaona kwa mfano wale watu ambao labda ni wezi wameingia katika nyumba ya mtu, halafu ghafla wenye nyumba wanarudi. Anapokuwa ndani, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kufadhaika, anaangalia nipande juu ya dari, hapana, niingie chini ya ufungu, nikae wapi, nyuma ya kabati, anahangaika. Hata wale watu ambao wanafumaniwa katika nyumba za watu wanahangaika, ile hali ya kufadhaika, anaweza kafanya chochote. Kwa hiyo kitu chochote ambacho anaona kama kiko sawa. Maandiko yanasema katika Biblia waliokimbia kimbia, waliojificha kwenye mapango, waliojificha katika miti, waliojificha kwenye mabonde ni watu ambao walifadhaika. Watu waliofadhaika ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Utajificha dhidi ya adui, utakimbia. Kwa hiyo ni hali ambayo ya kuchanganyikiwa, wanachanganyikiwa. Lakini pia naweza nikaweka katika njia nyingine, ile hali ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Hali ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Yaani jambo lipo, unataka ufanye maamuzi lakini huwezi, na ukifanya hujafanya kwa usahihi. Hii pia inaweza ikaingia katika hilo. Lakini angalia kwa mfano, unapoangalia kwa mfano hili swala ambalo ni kuna mfano mwingine nataka nikupe. Samuel wa kwanza 13, turudi pale. Samuel wa kwanza 13, turudi pale. Kuna mahali nakupeleka ndipo nataka nikufikishe. Nikufikisha tu hapo basi tunaondoka. Samuel wa kwanza 13 mstari wa 6. Angalia Samuel wa kwanza 13 halafu twende mstari wa 6.
Biblia inasema,
Na kwa faida tu ya wale ambao hatusomi Biblia mara kwa mara, anzia mstari wa 5 alafu tutasoma na wa 6.
Biblia inasema Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli.
Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Wafilisti, wapigane na Waisraeli. Wafilisti hawa ni watu wa mataifa, Israeli ni taifa la Mungu. Ni kama waliookoka wanataka kupigana na mataifa, wachawi na watu waliookoka, nguvu za giza na nguvu za nuru zinataka kupambana. Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli.
Magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuani mwa bahari kwa wingi wao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmash upande wa mashariki wa Beth Aven. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika dhiki,
Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika dhiki, wako kwenye mateso, wako kwenye taabu, wamezingirwa na maadui, walipoona hayo,
maana watu walifadhaishwa,
Maana watu walifadhaishwa. Haya maadui walichokuwa wanafanya, wanaandaa majeshi, wanaandaa vikosi, wanaandaa vifaru, wanakwenda uwanja wa mapambano, wanajipanga, wanazingira kila upande. Vita haijaanza, wanachofanya hayo mambo wanafanya ni kuwafadhaisha watu. Unaona, maana watu walifadhaishwa.
ndipo hao watu wakajificha katika mapango
Ndipo hao watu kwa sababu ya kufadhaishwa wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika.
na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Amina.
Haleluya, haleluya. Jeshi la maadui linajipanga. Kanisa la Mungu, angalia, wanajificha. Wana wa Israeli wanajificha. Walipoona wale wanajipanga, wanakuja na silaha, wamekuja na hii, wamekuja na kile. Biblia inasema wana wa Israeli hao watu sasa, maana walifadhaishwa kwa yale yanayoendelea. Biblia inasema wakajificha katika mapango, wakajificha katika vichaka, wakajificha katika miamba, wakajificha katika mashimo, wakajificha katika mabirika. Kila mmoja, yani unatafuta pa kujificha. Ukipata shimo unatumbukia. Kwenye kichaka anajificha, wengine kwenye miamba miamba kule anajificha. Watu wakajificha, yani kila mmoja akajificha sehemu yake. Kwa nini? Kwa sababu wamefadhaishwa kwanza. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, sitakubali adui anifadhaishe. Sitakubali wachawi wanifadhaishe. Sitakubali mizimu inifadhaishe kwa jina la Yesu. Angalia, jeshi likafadhaika. Lakini angalia, unaweza kwa jinsi moja ama nyingine ukawa na karama. Hawa wana wa Israeli unaposikia wamejificha, usifikiri ni watu wadogo. Wamejificha watu ambao wana vipawa, wamejificha watu ambao wana karama, wamejificha watu ambao wana huduma, wamejificha watu ambao ni watu wa kipekee, wamejificha. Hawa wana wa Israeli walikuwa na majeshi, walikuwa na watu wanaoita mashujaa, walikuwa na watu ambao ni wa kipekee. Daudi aliwahi kuwa nao hawa watu. Mmoja anaweza kupiga vita kaua zaidi ya watu 50 mpaka 100. Hawana shida. Walikuwa ni watu, lakini angalia, wamejificha kwenye mapango, wengine wako vichakani, wengine wako kwenye miamba, wengine wako misituni, wengine kila mmoja amejificha mahali pake, kwa sababu adui kabla ya kushambulia anachotafuta ni kumfadhaisha mtu kwanza. Kwa hiyo unaweza kuwa na kipawa, karama, huduma, unaweza kuwa na chochote, lakini adui akakushambulia kwa kukufadhaisha kwanza. Kukufadhaisha kwanza. Mimi nimekuwa nikifanya safari mbalimbali na kufanya semina mbalimbali. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho Mungu amenisaidia. Yaani nikienda kufanya semina mahali, nikikuta ni mamia ya watu, nafanya hiyo semina kwa nguvu. Ila nikikuta nilitegemea mamia ya watu, nikakuta ni makumi yako, semina yangu inaendelea vile vile. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu adui anaweza akakufadhaisha. Tuweza kuandaa kitu. Kwa mfano, mwaka jana tulitaka kuchangia gari kwa mfano, mpaka ikamilike.
Halafu hatukuchangia mpaka Disemba. Si adui anaweza katumia hilo kutufadhaisha. Lakini sasa amekutana na watu ambao hawafadhaiki. Haleluya. Na hiyo gari itanunuliwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu anachitafuta ni kukuonyesha kama umeshindwa, kuonyesha kwamba huwezi, kuonyesha kwamba huwezi kutokea na mambo mengine. Nilikutana na binti mmoja katika semina ambayo tunafanya, alikuwa anahitaji ushauri. Na huyu binti alipokuja katika ushauri ambao tuliongea, aliletwa na mama mmoja. Mama mmoja alikuwa ni mzee wa kanisa, na huyu binti alikuwa mtu wa mataifa. Kwa hiyo akamshawishi akaokoka, akamwambia ukiokoka utaombewa, hiyo hali itatoweka na mambo mengine. Huyu binti kila akipata ujauzito, baada ya muda mfupi unatoka. Kila yani zimeshatoka mimba kama 3 4. Na bado kuna mimba nyingine ambazo alijifungua watoto, baada ya miezi miwili mitatu watoto kafariki. Kwa hiyo amefadhaika, ameshuka moyo. Lakini mume wake anampenda, wala hakuna shida. Nikakutana na mama mwingine ambaye ana miaka 20 katika ndoa na mume wake na hawajapata mtoto. Kiasi kwamba ilibidi yeye mama, mume wake bado anampenda, lakini huyu mama akamruhusu mume wake kuoa mke mwingine ili wapate watoto, ila na yeye akiwepo pale. Yupo, hata picha zake ninazo. Nimeongea naye, nimemwombea, nimemshauri vitu mbalimbali. Adui anachofanya ni kufadhaisha. Yaani anataka kukufadhaisha. Imetumika sana hiyo katika maandiko kuwafadhaisha watu wengi. Katika Biblia watu wengi sana wamefadhaishwa. Shetani anapotaka kumweza mtu, anapotaka kumshambulia mtu, anamfadhaisha kwanza ili mtu apate kuogopa. Akishaogopa anakuwa amemuondolea ile hali ya ujasiri alionayo. Hicho ni kitu ambacho anafanya, hata kuonyesha ukuu wa Mungu wako. Atakuonyesha ukubwa wa tatizo ulilonalo. Anapokuonyesha ukubwa wa tatizo, shetani anapokuonyesha ukubwa wa tatizo ulilonalo, anataka kukufadhaisha, hata kuonyesha ukuu wa Mungu wako. Hakuna tatizo ambalo ni kubwa kuliko Mungu tunayemwabudu. Hakuna. Lakini yeye atakuonyesha tatizo kwamba ni kubwa. Hakuna tatizo ambalo ni kubwa, hakuna. Niliwaambia wakati fulani uliopita hapa, ndugu zangu tuliozaliwa pamoja, baba yetu aliacha mashamba. Shamba moja lilikuwa na eka 17. Shamba moja lilikuwa na eka 3. Shamba lingine lilikuwa na eka 1. Kwa miaka mingi nilipokuja Moshi, nimekaa Moshi miaka mingi, sikuwa nimerudi kule nyumbani kwa sababu mbalimbali. Na baadaye narudi mara moja kusalimia, naondoka mara moja, nakaa hata mwaka sijaenda, naenda tena mara moja na mambo mengine. Ndugu zangu tuliozaliwa pamoja wakatumia hiyo nafasi, kwa sababu mimi siendi mara kwa mara, wakauza yale mashamba yote yote kabisa. Na sasa mkoa wenyewe ni Tanga. Tanga shamba eka nzima unaweza ukapewa kwa 100,000. Kwa hiyo hata wakuuza kwa hela nyingi, wakauza yote. Baada ya kuuza yote, wakala hela yote. Na wenye viti wa vijiji na wengine wakasaini kwamba vimeuzwa, kila kitu ni sawa sawa. Sehemu ambayo ilitakiwa jina langu wakaweka namba ya simu. Wasema huyo hayupo muda mrefu, weka namba yake ya simu tu. Wanaweka namba ya simu, wanasaini. Wakauza vyote. Wakati wanataka kuja kunitaarifu kwamba vitu vimeuzwa, ni kama miezi mitatu minne imepita. Halafu hapo ni kwamba wanafikiria tunazila hela zote mpaka tuzimalize bila huyu jamaa kupata, itakuja kuwa shida. Kwa hiyo wakawa wananitafuta eti wameniandalia 100,000 ili wanitumie kwa sababu ya kuuza yale mashamba. 100,000. Na niliposikia ghafla kikaingia kitu fulani hivi, kikaanza kunifadhaisha, kikaanza kunisikitisha. Maana waliungana na mama yangu pia, walimshawishi mama, somesha mama kiasi cha kutosha. Mama akaelewa somo, wakauza pamoja. Kwa hiyo yani ikaingia kama kitu fulani cha kuwakataa, kutokuwakubali, kutokufanya hivi. Alafu ikaingia kitu fulani, niende kule nianzishe kesi na walionunua, nivuruge vuruge vitu na mambo. Lakini baadaye nikamtafakari Mungu aliye hai. Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu, Mnamwamini Mungu. Nikamtafakari Mungu ambaye namwamini, la baadaye nikatafakari yale ambayo Yesu Kristo ameahidi, na nilipotafakari nikasema hayo mashamba wameuza, sitafuatilia kitu chochote, na Bwana atanipa mashamba mengine, atanipa viwanja vingine, atanipa nyumba nyingine. Haleluya! Yes, nikaacha kila kitu na nikamshukuru Mungu kwa sababu nimewaachia, kwa sababu si vitu vya baba yao pia, si vitu pia vya mama yao. Ningeshika pale hata kama robo eka au nusu eka, wangesema kaka ameshika nusu eka, ile robo eka nani nani, wangekuja kuja wanisumbue. Niliwaachia, wameuza vitu vyao, wamemaliza. Kwa hiyo nilicho nacho ni ahadi za Yesu Kristo ambaye amenipa, na hawawezi kukiingilia chochote kile. Haleluya! Usifadhaike. Kama unamwamini Mungu, mwamini na Yesu Kristo. Aliahidi kwamba atakupa mtoto, atakupa. Aliahidi atakupa kazi, atakupa. Aliahidi atakupa uponyaji, atakuponya. Haleluya! Aliahidi, maandiko yanasema ni mwaminifu. Ahadi zake zinadumu. Hakuna alichoahidi. Wewe ni kitu gani umeahidiwa na Mungu? Wakati mwingine tunakosa kwa sababu hata hatujui tulichoahidiwa. Mimi nawapenda sana watoto wadogo. Watoto wadogo ukimwahidi kwamba ukifanya vizuri kwenye mitihani mwaka huu nitakununulia kompyuta, yaani hiyo ahadi anaiweka hapo moyoni kap, atakufanyia vizuri mpaka utaona. Halafu matokeo yakitoka anakuambia, baba, mama, unakumbuka ile ahadi yako? Uliahidi nikifanya vizuri utaninunulia simu. Uliahidi nikifanya vizuri utaninunulia laptop. Uliahidi nikifanya. Anashika hiyo ahadi. Wakristo wana tatizo kwa sababu hawashiki zile ahadi ambazo Yesu Kristo ameahidi. Maandiko yanasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu ahadi nilizoahidi ni kweli. Naenda kuandalia mahali, naenda kuangalia vile ambavyo mnavihitaji, naenda kuandalia uponyaji wenu, naenda kuandalia magari yenu, naenda kuandalia nyumba zenu, naenda kuandalia mashamba yenu, naenda kuandalia vile ambavyo mnavihitaji. Ahadi aliyokuahidi Yesu Kristo ni ahadi yako na utaipata kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli wakaahidiwa, mtakuwa vichwa wala si mkia, mtakuwa mbele wala si nyuma, mtabarikiwa mnapoingia mashambani na pia mnapoingia mijini. Unapoingia na unapotoka. Walichukua zile ahadi wakatembea nazo, wakaziishi. Walioziishi maisha yalikuwa vile. Kila ahadi ambayo Bwana amekuahidi ni ahadi yako. Sema amen. Huna haja ya kufadhaishwa. Ngoja nikupe mfano michache halafu ikusaidie katika mchana wa leo. Unaona, kwa mfano, unaweza ukawa na jambo fulani linakutisha kwenye maisha, usifadhaike. Unaweza kuwa na jambo ambalo linakuondolea ujasiri wako, Biblia inataka usifadhaike. Unaweza kuwa na jambo ambalo linakatisha labda tamaa, Biblia inasema usifadhaike. Mwamini tu Mungu halafu na Yesu Kristo ambaye amekuokoa. Wala hakuna shida na ahadi ambazo zimetolewa. Hatujawahi kumwamini Mungu aliye hai, hatujawahi kuamini katika ahadi ambazo Yesu ameahidi tukakosa. Unafahamu? Oh. Okay, sawa. Kwa nini Yesu alisema amani yangu nawapa? Ili watu wasifadhaike. Yohana 14:27. Twende pale. Yohana 14 mstari wa 27. Nitamaliza muda sio mfupi ujao tu, kwa hiyo twende pamoja. Yohana 14:27. Sawa? Yohana 14, mwalimu, karibu.
Yohana sura ya 14 mstari wa 27.
Yohana 14 mstari wa 27.
Biblia inasema amani na waachieni,
Amani na waachieni,
Amani yangu nawapa,
Amani yangu nawapa.
niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ndiyo.
Msifadhaike
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amina.
Hebu tuseme wote, msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
wala msiwe na woga.
wala msiwe na woga.
Asante mwalimu. Yesu amekaa na wanafunzi wake, halafu anawaambia amani yangu nawapa, niwapavyo amani yangu, si kama ulimwengu utoavyo. Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Alafu anasema baada ya hayo, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Ni jambo ambalo ni ajabu sana. Unafahamu, mara nyingi mifadhaiko ina madhara, itakufanya usitulie mbele za Mungu. Mifadhaiko itakufanya usitulie mbele za Mungu. Unaona, kwa mfano katika maandiko kuna habari fulani ambayo inazungumzwa ya Martha na Mariamu. Yesu Kristo alikuwa amewatembelea hawa kina dada katika nyumba yao, na alipokuwa amesema atakwenda kwenye ile nyumba yao, siku hiyo akafika. Na alipofika, Martha wakampokea, Mariamu akampokea, wakamwambia Yesu Kristo karibu sana, wakampa kiti akaketi pale. Yesu anafungua fungua vitabu, anasoma pale, anaongea ongea na Mariamu, anaongea. Martha akaanza kuhangaika, anakwenda jikoni, anakaanga mayai, anabandika chai, anachochea moto, anakuja huku, anasafisha vikombe, anaandaa mezani, anafanya hivi, na alikuwa anahangaika, anahangaika na vitu mbalimbali. Lakini angalia, wakati anahangaika, Mariamu alipomwona Yesu ni huyu, aliketi miguuni pake pale. Alipoketi akawa anamsikiliza, anamwambia habari za safari, tulifurahi, tumefurahi sana kuona. Yaani kwa kweli si kawaida kuja kwetu. Yaani leo nimebarikiwa kweli kweli. Yesu anamwambia usijali, niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kuwahudumia, nipo hapa kuwasaidia. Wanaongea, na ghafla Martha akaingiwa na mfadhaiko. Mfadhaiko huwa ni hali ambayo ni ya hatari. Ndani yake kuna wivu, ndani yake kuna hali fulani. Akaona Mariamu ameketi tu pale, hamsaidii kupika, hamsaidii kuchochea moto, hamsaidii. Akaja pale kwa Yesu akamwambia, mwalimu, sasa Yesu, wewe kweli toka umekuja hapa, yani unamwona dada yangu amekaa hapa, yeye amekaa hata anisaidii, na wewe hujali. Si ungemwambia aje anisaidie huku, angalau yeye achochee moto, mimi nioshe vyombo mara moja tule mapema. Yesu anasema, Mariamu, unahangaika sana na vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo unahangaika navyo sana. Unahangaika na masufuria, unahangaika na kupika, unahangaika na vitu vingi, unahangaika na vinakufadhaisha. Linatakiwa jambo moja ambalo ni muhimu, nalo ni kuketi miguuni pa Yesu Kristo. Haleluya. Keti miguuni pa. Anasema Mariamu amelichagua fungu lililo jema, kuketi katika miguu yangu, kunisikiliza, kuongea na mimi. Kanisa nisikilize. Mafadhaiko, vitu vinavyotokea, unahitaji jambo moja, keti katika miguu ya Yesu, zungumza naye, mwambie Bwana, kuna hili, kuna hili pia limetokea, kuna lingine pia, zungumza naye. Yani keti pale, jambo hilo ni pekee linalotakiwa. Yesu alete suluhisho la yale yanayokabili. Keti katika miguu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hii ni hali ya kuwa katika maombi, lakini hii ni hali ya kuwa katika neno. Angalia, yuko miguuni pa Yesu, anazungumza naye. Maombi ni mazungumzo pamoja na Yesu Kristo. Maombi ni mawasiliano pamoja na Yesu Kristo. Maombi ni kusema yale ambayo unataka kwa Yesu Kristo. Ni kitu ambacho ni cha kipekee sana, wengi wamekikosa. Ketini miguuni pa Yesu. Kuna kila kitu mnachokihitaji, kuna kila kitu, kila mtu ambacho anataka kwake. Keti miguuni pake, tulia pale. Watu wengi katika mifadhaiko wanakosa utulivu. Hili ni jambo ambalo ni madhara, ni jambo ambalo ni kubwa, ni jambo ambalo ni baya. Lakini ngoja nikwambie jambo lingine katika swala la mifadhaiko pia.
Mifadhaiko pia inaweza kukuondoa katika mipango na katika mapenzi ambayo ni ya Mungu, katika maono ya kimungu. Aha. Mifadhaiko itakufanya usitulie, lakini mifadhaiko inaweza kukuondoa kwenye maono na mpango ambao Mungu anataka ufanye. Unaona, kwa mfano mtu anaitwa Yona katika maandiko. Yona alikuwa nabii, mhubiri mashuhuri, mwinjilisti, labda kiongozi wa ibada kanisani. Alikuwa mtu mashuhuri kwa kweli. Yeye ni mhubiri wa injili, yeye ni nabii mahali fulani, yeye ni mtu wa Mungu. Unaweza ukamtuma akahubiri injili, unaweza ukamtuma akatoe unabii na anafanya. Yona. Na unajua Mungu akamtuma aende mahali kwa ajili ya huduma, lakini Yona akabadilisha njia, hakwenda kule, akataka kwenda mahali pengine. Mwanzo alikataa, lakini baadaye alipokubali akaenda mahali pengine. Na ujumbe aliyotakiwa kupeleka ni kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, na kama hamtatubu Mungu anakwenda kuangamiza wanadamu wote na wanyama katika huu mji. Ni ujumbe wa ajabu. Sasa Yona akapeleka huo ujumbe, na alipopeleka, ndani yake kuna hizo hali za mifadhaiko, ndani yake kuna hali ambazo si za kawaida. Kwa hiyo akaenda, na alipokwenda akahubiri. Maandiko yanasema akahubiri injili kila mahali. Jamani, tubuni, kama hamtatubu mtaangamia. Tubuni, mnapotubu kuna rehema za Bwana, mtakapotubu kuna hiki ama kile, mtakapotubu Mungu atawafanikisha, Mungu atawarehemu mtakapotubu. Lakini alipomaliza kuhubiri alisema baada ya siku 3 mji huu utaangamizwa. Hasa alipomaliza kuhubiri, wale watu wakapokea lile neno, wale watu wakatubu. Walipotubu, Mungu naye akawarehemu. Haleluya. Na huo ndio uzuri wa Mungu wetu. Anayetubu kwa kumaanisha kuacha dhambi anamrehemu. Ndio uzuri wake. Hasa Yona akawa amekaa mahali sasa, mtumishi wa Mungu, nabii, anasema ya ngoja niangalie baada ya siku 3 jinsi mji huu utakavyoangamizwa. Na watu wale wa mji ule wakavaa magunia na mfalme wao na wanyama wao, wakafunga, hawakula, hawakunywa, ili tu rehema za Bwana zije. Na Mungu alipoona vile akawarehemu. Alipowarehemu, Yona akakasirika. Anakasirika kwa sababu watu wamepata rehema. Anakasirika kwa sababu watu wamepata msamaha. Anakasirika kwa sababu watu wameokoka. Yona alikuwa na roho ambayo ni ajabu kidogo, pamoja na kwamba ni mtumishi wa Bwana, akaingiwa na hiyo hali ya mfadhaiko. Hiyo hali ya mfadhaiko, Biblia inasema akaondoka kwa hasira, kwa sababu mifadhaiko inaleta hasira, kwa sababu mifadhaiko inafanya uchukie wengine, kwa sababu mifadhaiko haikuweki kwenye hali ya utulivu. Maandiko yanasema akaondoka akaenda mpaka mahali fulani. Alipofika pale mahali chini ya mti akakaa pale. Alipokaa pana kivuli pale, akasema yani Mungu, mimi ni wa ajabu, mimi nimetoa neno la kinabii kwamba watu hao baada ya siku 3 wataangamia. Sasa yeye Mungu amewarehemu, leo ni siku ya 4, leo ni siku ya 5, watu bado wako hai. Na Mungu akashangaa, Yona wewe vipi? Mimi ndio maana saa mwanzo nilikataa kwenda, maana nijua wewe ni mtu wa rehema. Nitaenda kusema watu wataangamia, alafu baadaye utawarehemu, na ukiwarehemu sasa itakuwaje? Wataniona mimi ni nabii wa uongo. Nimesema yani, akakaa pale akasema kuliko maisha namna hii ni bora nife. Mifadhaiko ni ajabu. Unaona watu ambao wanakufa wanakunywa sumu, watu ambao wanakufa wanajinyonga, watu ambao yani unapofuatilia kuna mfadhaiko ambao ulimfunika kwanza. Mifadhaiko si kitu cha kukubali. Yona anaomba afe. Kwa nini? Kwa sababu ya mfadhaiko umemfunika. Pale chini ya ule mti Mungu akaotesha mtango. Huo mtango ukaenda vizuri.
Ni mtango kabisa. Mitango huwa inatambaa. Mitango kabisa. Ukatambaa kwenye ule mti, ukaenda kwenye yale matawi, ukaweka kivuli kizuri. Yona akasema, ingawa niko hapa nasubiri kufa, lakini kwa kweli kivuli ni kizuri sana. Kivuli ni safi. Kwa kweli niko hapa. Wakati akiwa anafurahia huo mtango, Mungu akawa ameandaa buu. Ni aina fulani ya mdudu anatembea hivi afa anakata mimea. Wakati mwingine wanakataga mimea huku kwenye mahindi, tunawapiga dawa. Yule buu akaja ule chini ya ule mtango. Alipokuja akaula pale kwenye mtango pale chini, akakata lile shina tap. Alipokata lile shina, mtango ukakauka. Ulipokauka, jua likaanza kumpiga Yona. Jua likaanza kumpiga Yona. Sikiliza nikwambie, mifadhaiko ni kitu kibaya kwa sababu kitakuondolea yale mema ambayo Mungu amekupa. Kuna hali ambazo utakuwa nazo zitafanya mema yaondoke. Utashindwa kuomba, utashindwa kuongea na Mungu, utashindwa. Kwa hiyo angalia, alipata jema, mtango ulikuwa ni kitu chema, alipata, lakini bua amekuja, alafu alipoona vile akasema, hii ni kitu gani? Huyu Mungu ni Mungu gani? Mungu gani wa kuamini? Angalia mtango mzuri namna hii, kaacha buri imekula, buri imekula huu mtango mzuri. Yani kwa kweli hatujala hata matunda ya matango hatujala. Nani akalalamika pale. Alipokuwa analalamika, Mungu akasema naye, Yona, sikiliza Yona. Sasa ndio Mungu unasemaje? Akasema hivi kweli we unaona ni vizuri sana kuhurumia mtango, mtango ambao hujaulima wewe, mtango ambao hujauotesha wewe, mtango ambao hujaumwagilia wewe, mtango ambao hujui umeotaje. Yaani unauhurumia mtango ambao hukuufanyia kazi. Akasema ndio, mi mtumishi wa Bwana niko hapa, nilikuwa napata kivuli. Sasa bua amekuja amekata, na Mungu umeacha amekata. Akasema sasa Yona, sikiliza. Wewe unahurumia mtango ambao hukuuotesha, hukuumwagilia, hukuulima wewe, wala hujui umekuaje hapo. Hata huu wakati si wa mvua, lakini umeota na unauhurumia huo mtango. Na mimi Mungu je? Je, mimi Mungu haikuwa vyema kwangu kuwahurumia watu wa Ninawi waliosikia neno lako, watu wa Ninawi wakapata kutubu, watu wa Ninawi wakaniamini? Na mimi Mungu je, haikuwa vyema kuwahurumia? Mchana wa leo nikwambie, Bwana wetu ni wa rehema. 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 Usikubali hiyo hali ya kufadhaika. Yona alikuwa anapata fundisho. Leta likawa fundisho kwetu pia. Usifadhaishwe na mambo. Yapo tu. Fadhaa yote inayokuja inataka ikuletee hofu. Hofu ikishakuwepo, hofu ni mlango mkubwa kati ya milango ambayo adui anaitumia sana kushambulia ni hofu. Nakumbuka wakati fulani kwa miaka ya nyuma, wale watu wa zamani kidogo watakumbuka, wale wajuzi mnasoma kwenye historia, Idi Amin alipovamia kule Kagera, Bukoba kule Kagera, akachukua maeneo kule, akasema hayo ni maeneo ya Uganda na kwamba sio ya Tanzania. Akaweka mipaka, akafanya hivi, akafanya vile. Nyerere akiwa rais aliita baraza la viongozi, wanajeshi, wakuu wa majeshi. Alipoitisha akawaambia hivi, kuna mtu amevamia kwenye nchi yetu. Sasa sikilizeni, uwezo wa kumpiga Idi Amin na majeshi yake tunao. Nguvu ya kumpiga Idi Amin na majeshi yake tunayo. Akasema na sababu ya kumpiga Idi Amin na majeshi yake tunayo. Akaamuru vita ianze, akapeleka jeshi kule. Kwa nini wanaongea, wanajeshi huwa wanaongea sana na rais anaongea vile? Yale maneno yataandikwa na waandishi wa habari, yatatangazwa na redio, yatatangazwa hivi ili yafike kwa Idi Amin na jeshi lake. Wakifika watafadhaika. Umeona kwa mfano mabondia wa ngumi, mabondia wale ambao wanafuatilia bondia, au kuna zile zinaitwa wrestling. Unafahamu wrestling? Mieleka. Ni matukio ya ajabu, ni michezo ya ajabu. Wao wenyewe wanakuambia don't try it, usijaribu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa wale kabla hawajapigana kwenye zile ngumi na zile wrestling, wanatokea pale jukwaani kwanza.
Mmoja anatokea akapiga nani bukta yake pale, kifua kimejaza, yuko hivi. Anasema mimi ndiye master wa kupigana dunia nzima. Nataka nikwambie wewe leo hii nitakuvunja vunja, nitakumaliza na maiti yako. Nafikiri hao waliohudhuria wote hapa ndio watakuwa wamehudhuria kwenye msiba wako. Bwana asifiwe sana. Unajua maneno anaongea kwa sababu gani? Anataka kumfadhaisha kwanza. Na yule naye anajibu, sikiliza, wewe ni mbabe kwa watu wengine, lakini sio mbabe kwangu. Nimeshapigana mapigano 32, 30 nimeshinda, moja nimetoa sare, moja tu ndio nilishindwa kwa bahati mbaya. Sasa nikwambie, naomba waandaaji wa hili pambano mlete ambulance hapo nje mapema, maana raundi ni 12, lakini kwenye raundi hatafika raundi 6 iwe ambulance pale. Yale maneno anaongea kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwafadhaisha. Haleluya. Unaona kwa mfano timu zetu za mpira Yanga na Simba sasa hivi zinajiandaa na mashindano ya kimataifa, kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya mipira. Sasa wanapojiandaa, unasikia Simba wanasema tuko tayari kumuua Al Ahly, kikosi kimeandaliwa. Yaani nani, kocha anakuja na mbinu mpya ambayo hawaijui. Wanasema vile kwa sababu adui asikie, wamfadhaishe kabla hajaja. Kwa hiyo unachanganyikiwa mapema, maana ukija unamkaba mtu mmoja, kumbe wameandaa mwingine. Bwana asifiwe sana. Usifadhaike kwenye maisha yako, usifadhaike kwenye wokovu wako, usifadhaike kwenye huduma yako, usifadhaike, kwa sababu mifadhaiko itakushusha mahali. Haleluya. Mifadhaiko ni kitu kisichofaa. Yesu ndiye amesema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kama tunamwamini Mungu aliye hai, kwamba ni muumba mbingu na nchi, kwamba ni mwenye uwezo na mamlaka, kwamba hashindwi na chochote, kwamba ndiye aliyewavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, kwamba yeye ni mwenye uwezo na nguvu. Tumwamini na Yesu Kristo aliyeahidi, kila alichoahidi atatimiza, kila alichoahidi. Huna haja ya kutangatanga, huna haja ya kuhangaika, atatimiza. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo, kila ahadi aliyoahidi Yesu Kristo, kila ahadi aliyoahidi Yesu Kristo ni ahadi yangu, ni ahadi yangu, ni ahadi yangu kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Shaposete pasi. Kila ahadi iliyoahidiwa ni ahadi yako. Unafahamu chanzo mara nyingi ambacho akinakabili sana katika mambo ya mifadhaiko ni ile asili yetu ya miili ya dhambi, na zile tamaa zetu zinapopingana na mapenzi ya Mungu vinakuwa ni vyanzo ambavyo ni vikubwa kabisa. Lakini mifadhaiko kwanza itakufanya usitulie mbele za Mungu. Lakini pia mifadhaiko ni swala ambalo laweza kusababisha matatizo kama Yona alitamani kufa, alikuwa mtu mwenye hasira, alikuwa mwenye hali fulani. Hata ningekupa mfano mwingine ya kina Eliya. Eliya ambaye aliweza kuwa manabii wa Baali 450. Lakini unajua Eliya pamoja na kuwa manabii wa Baali 450, alitamkiwa neno mmoja tu na binti mmoja. Alikuwa ni msichana tu mdogo aliyeolewa katika nyumba tu ya kifalme ya Ahabu, anaitwa Yezebeli. Yeye alitamka akasema, kesho majira kama haya, saa kama hizi, Bwana nifanyie hivyo nisipokiondoa kichwa chako kama ulivyofanya wale manabii. Eliya nabii mkubwa alikimbia. Mifadhaiko ilimwingia. Mifadhaiko mara nyingi inakuja ili kukutisha na ili kukuletea hofu. Katika mchana wa leo, sijui unafadhaishwa na nini kwenye maisha, sijui unafadhaishwa na nini kwenye ndoa, sijui unafadhaishwa na nini katika huduma, sijui unafadhaishwa na nini katika kazi yako, sijui unafadhaishwa na nini katika ndoa, sijui unafadhaishwa na nini Katika biashara. Lakini mchana wa leo nataka tukatae mifadhaiko ya namna yeyote. Lakini mchana wa leo pia nataka tukatae hofu. Mifadhaiko inaleta hofu, na hofu ni mlango ambao shetani anautumia. Kila mahali unapoogopa, shetani anaweza kutumia kupita pale na kuleta mashambulizi. Lakini Yesu Kristo amesema amani yake ametuachia. Umeachiwa amani ya Yesu Kristo. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga, wala msiwe na hofu, kwa sababu ya amani ya Yesu Kristo. Mambo mawili tunakwenda kuyaombea. La kwanza, amani ya Yesu Kristo ifunike maisha yetu, ifunike wokovu wetu, ifunike kazi zetu, ifunike huduma yetu. Lakini jambo la pili ni kukataa hofu. Hofu ni mlango. Hofu ni mlango wa Ibilisi. Tupate korasi moja tu ama mbili. Hofu ni mlango. Tutakwenda kukataa hofu mchana wa leo. Masaka Mose Shaboliba Santa Raboseka Yapose Tapa.
Miguuni pako, e Bwana, nasogea, nasogea.
Yes. Mwambie Bwana unasogea kwenye miguu yake, ukihitaji amani yake ikufunike, lakini ukikataa hofu kwenye maisha yako.
E Bwana, nasogea, Bwana, nasogea. Bwana, nasogea.
Ni pako.
Miguuni pako.
Ora ba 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 ba.
Bwana, nasogea.
Anasogea. Rima sakabo yeta setapa rapo setapa yete sete.
Bwana, nasogea.
Unafadhaishwa na nini? Je, unafadhaishwa na mchumba? Je, unafadhaishwa na ndoa? Je, unafadhaishwa na kazi? Je, unafadhaishwa kwenye biashara? Nini kinakufadhaisha?
Bwana, nasogea.
Nasogea,
Bwana, nasogea.
nasogea,
Bwana, nasogea.
ni pako
Nasogea.
yapose.
Bwana, nasogea.
Nasogea. Yete te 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 te. Ya po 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 po. Yo to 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 to.
E Bwana, Bwana, nasogea.
Yeah.
Nasogea. Kwako Bwana, kwako Bwana, kwako Bwana.
Nasogea. Hebu nisikilize mwanamke, ni nini ambacho kinakufadhaisha? Ni nini ambacho kinakufadhaisha? Mambo yanayofadhaisha yapo tu. Mambo yanayofadhaisha yatakuja tu. Mimi nimeyaona kwenye maisha yangu. Mimi nimeyaona kwenye huduma yangu. Mimi nimeona yakija kwenye kazi zangu. Anaweza kawa mchumba akakufadhaisha. Anaweza kawa baba au mama akakufadhaisha. Wanaweza kawa maadui katika eneo la kazi wakakufadhaisha. Wanaweza kawa wanafunzi wenzako unaosoma nao chuo wakakufadhaisha kwa sababu ya maneno. Lakini amani ya Kristo ni ajabu. Anasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Basi msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Amani ya Kristo ikufunike. Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mchana wa leo ninahitaji amani yako kwenye ndoa yangu, amani yako kwenye kazi yangu, amani yako kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Maisha yangu kwa jina la Yesu, amani yako kwenye wokovu wangu kwa jina la Yesu.
Amani yako kwenye wokovu wangu, kwa jina la Yesu. Kwa maana palipo na amani, amani ya kwako, hakuna mifadhaiko, hakuna hofu, kwa jina la Yesu.
Maana palipo na amani, amani yako, hakuna mifadhaiko, hakuna hofu kwa jina la Yesu.
Amani yako ikatawale kwenye familia, ikatawale kwenye huduma, ikatawale kwenye kazi yangu, ikatawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amani yako ikatawale kwenye familia, ikatawale kwenye huduma, ikatawale kwenye kazi yangu, ikatawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amani yako ikatawale kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu.
Amani yako ikatawale kwenye familia yangu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu sema na Bwana, amani yake ikatawale.
Baba, tunaomba amani yako ikatawale kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Raposetapa, raposetapa, yetasetapa, shantarabosaka, yaposatapa, ritaposatapa, yetasetapa, yaposetapa, rotoposatapa, retapasata.
Baba, tunaita amani yako, tunaomba amani yako Bwana ikapate kutawala kwenye maisha yetu. Amani yako Baba ikatawale, amani yako Yesu ikatawale, amani yako Yesu ikatawale, amani yako Yesu ikatawale, amani yako Baba ikatawale, amani yako Yesu ikatawale, amani yako Bwana Yesu ikatawale, ikatawale mchana wa leo, ikatawale kwenye maisha yetu, ikatawale kwenye nyumba zetu, ikatawale kwenye maisha yetu. Amani yako Baba, tunaita amani yako, tunaomba amani yako Bwana Yesu, tunaomba amani yako e Bwana, tunaomba amani yako Mfalme, tunaomba amani yako Jehova, ikatawale katika kazi zetu, ikatawale katika biashara zetu, ikatawale katika huduma zetu, ikatawale mchana wa leo, ikatawale juu ya nyumba zetu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Usinyamaze, sema na Bwana. Nasema sema na Bwana, nasema sema na Bwana, nasema sema na Bwana. Amani yake ikatawale.
Amani ya Yesu ikatawale, amani ya Yesu ikatawale, amani ya Yesu ikatawale, amani ya Yesu ikatawale, amani ya Yesu Kristo ikatawale, amani ya Yesu ikatawale, amani ya Yesu Kristo ikatawale, ikatawale katika mchana wa leo, ikatawale kwenye kazi zetu, ikatawale kwenye masomo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba amani ya Yesu ikatawale, amani ya Yesu ikafurike katika jina la Yesu,
Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Mchana wa leo nakataa hofu, nakataa woga kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo nakataa hofu, nakataa woga kwa jina la Yesu.
Hofu ya maisha kwa jina la Yesu.
Hofu ya maisha kwa jina la Yesu.
Hofu ya wachawi kwa jina la Yesu.
Hofu ya wachawi kwa jina la Yesu.
Hofu ya mapepo kwa jina la Yesu.
Hofu ya mapepo kwa jina la Yesu.
Hofu ya mizimu kwa jina la Yesu.
Hofu ya mizimu kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu kwa sababu hofu ni mlango wa adui.
Nakataa hofu kwa sababu hofu ni mlango wa adui. Woga ni mlango wa adui.
Woga ni mlango wa adui. Mchana wa leo nakataa hofu kwenye maisha, nakataa hofu kwenye huduma, nakataa hofu kwenye kazi yangu, nakataa hofu kwenye kila jambo ninalofanya.
Mchana wa leo nakataa hofu kwenye maisha, nakataa hofu kwenye huduma, nakataa hofu kwenye kazi yangu, nakataa hofu kwenye kila jambo nalofanya.
Ewe hofu, toka kwenye maisha yangu.
Ewe hofu, toka kwenye maisha yangu.
Ewe hofu, toka kwenye kazi yangu.
Ewe hofu, toka kwenye kazi yangu.
Ewe hofu, toka kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Ewe hofu, toka kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu, nakataa hofu kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu, nakataa hofu kwa jina la Yesu.
Kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu katika jina la Yesu. Nakataa hofu mchana wa leo, nakataa hofu kwa jina la Yesu. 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 Ewe hofu na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru achilia moyo wangu, achilia maisha yangu, achilia mwili wangu, achilia kazi yangu, achilia watoto wangu. Na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa.
Na kuamuru sasa toka.
Kataa roho ya hofu. Hofu inapomshika mtu anashindwa kufanya vizuri, anashindwa pia kupata vile vitu ambavyo Mungu ametaka vipate. Kataa hofu, endelea kukata, endelea kukataa, endelea kukataa. Wewe unajua ni mahali gani umepata hofu? Kama ni kwenye kazi, ni kwenye biashara, umekuwa na hofu, umeona ukiingiza mtaji wako pale utakufa.
Kataa, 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 kataa.
Kataa, kataa hofu, kataa hofu. Hofu isipate nafasi katika mchana wa leo. Sawa sawa na neno hili, tunakataa hofu. Kataa, kataa, kataa. Ukinyamaza hofu itakutawala. We kataa hofu sasa, usinyamaze, ifukuze kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hofu tunakufukuza mchana wa leo, hautakaa na sisi. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu tunakuamuru, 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 kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka. Hofu tunakufukuza leo, hautakaa ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa hofu, mtu wa Mungu, kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achilia maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunakuamuru kwa jina la Yesu.
Yes, yes. Hofu toka nje kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuamuru kwa jina la Yesu. Hofu toka kwa jina la Yesu. Tunakuamuru kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu katika jina la Yesu.
Achilia maisha yetu, achilia maisha yetu kwa jina la Yesu.
Yes.
Achilia huduma zetu kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Achilia mioyo yetu kwa jina la Yesu.
Tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Hofu hauna sehemu, hofu hauna sehemu, hofu hauna sehemu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa damu ya Yesu. Kila roho ya hofu tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaiamuru kwa jina la Yesu. Tunaikataa kwa damu ya Yesu. Tunaikataa kwa damu ya Yesu.
Yes, kataa, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Imeandikwa hatukupewa roho ya hofu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa hofu mchana wa leo, kataa hofu sasa.
Na kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa hofu.
Hofu sio sehemu yetu, hofu sio sehemu yetu.
Nakataa kwa damu ya Yesu.
Tumepewa roho ya nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Tumepewa roho ya ujasiri.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunakataa hofu, hatutaogopa mabaya, hatutaogopa chochote, maana Mungu yuko pamoja nasi. Hofu hautatukamata kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa roho ya hofu. Roho ya hofu ni mbaya, usikubali katika mchana wa leo. Tunatoka mahali hapa hofu ikiwa imetuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunatangaza kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Hofu toka, hofu toka kwa huyu baba, toka kwa huyu kijana,
Tunakataa hofu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya hofu tunakataa katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu sema nakataa.
Nakataa, nakataa hofu ya kushindwa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa hofu ya kushindwa kwa jina la Yesu. Nakataa hofu ya maisha kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu ya maisha kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Hofu ya laana naikataa kwa jina la Yesu.
Hofu ya laana naikataa kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu ya mikosi kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu ya mikosi kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu ya kifo kwa jina la Yesu.
Nakataa hofu ya kifo kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninashinda, ninashinda hofu yoyote katika maisha kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninashinda, ninashinda hofu yoyote katika maisha kwa jina la Yesu.
Nataka umpe mkono mtu mmoja namna hii. Ushikane na mtu mmoja hivi, mwe wawili kama tulivyoshikana na huyu dada. Pata mtu mmoja. Hebu nataka umwombee huyo uliyeshikana naye mkono apate ushindi dhidi ya hofu. Kwa nini hofu? Hofu huwa ni mlango. Ni mlango unapitisha vitu vingi. Kile unachoogopa mara nyingine ndicho kinachokupata. Ni somo lingine kabisa. Hofu ni kitu cha ajabu. Ndio maana Yesu amesema msifadhaike wala msiwe na woga. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Hofu haitakiwi kuwa na nafasi katika maisha ya Kikristo. Walioshinda katika maandiko wameshinda kwa sababu walishinda hofu. Ndiyo, Ayubu alishinda hofu, Ibrahimu alishinda hofu, Shadrach na Meshaki walishinda hofu, Abednego pia na Danieli walishinda hofu. Watu walishinda hofu. Nataka umwombee huyo mtu uliyepeana naye mkono ashinde dhidi ya hofu. Kuna hofu ya kushindwa pia. Kuna hofu ya maisha ya kawaida pia. Hebu muombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, inua kinywa pale, inua kinywa. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana, hakika juu ya ndugu yangu huyo, ya kwamba hofu ya maisha, hofu ya kifo, hofu yoyote ile ambayo inatawala kwenye maisha yake haitatawala katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba pate kuonekana ukileta ushindi dhidi ya hofu Kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, anapoingia na anapotoka, leta ushindi dhidi ya hofu kwa jina la Yesu Kristo. Hofu haina nafasi, hofu ya magonjwa haina nafasi, hofu ya kifo haina nafasi, hofu ya mikosi haina nafasi, hofu yoyote ya shida, hofu ya adha, hofu ya ajali, hofu ya njaa haina nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana onekana ukimtetea, Bwana onekana ukiwa upande wake kwa jina la Yesu Kristo. Onekana, maana wewe ni Bwana utoshaye, maana wewe ni Mungu utoshaye. Kwa jina la Yesu Kristo, hakika hakuna lisilowezekana kwako. Wasaidie watu wako wapate ushindi dhidi ya hofu kwenye maisha yao, hofu katika maofisi na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hofu katika maeneo mbalimbali ya maisha na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hofu wanapokuwa viwandani, hofu wanapokuwa mashambani, hofu wanapokuwa popote, na ikataa, na ikataa, na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hofu dhidi ya magonjwa haina nafasi pia juu yao, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aliye mtetezi awatetee dhidi ya hofu, hofu za magonjwa ya kansa, hofu za magonjwa ya presha, hofu za magonjwa ya kisukari, hofu za magonjwa ya kuambukiza, nazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila hofu ya maisha naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila hofu ya maisha naikataa, haina mamlaka, imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hofu katika mambo ya kiuchumi, hiyo hofu katika mambo ya afya, hiyo hofu naikataa. Sio sehemu yako, sio sehemu yako, sio sehemu yako, sio sehemu yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hiyo hofu naikataa, hiyo hofu ya kushindwa, hiyo hofu ya kukatishwa tamaa, hiyo hofu ninaikataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Utoke ukiwa mshindi, utoke ukiwa mshindi dhidi ya hofu, utoke ukiwa mshindi dhidi ya hofu kwa jina la Yesu Kristo.
Oh Lord, thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Hebu kwa dakika chache nizungumze jambo hili. Yawezekana uko mahali hapa, lakini kuna kitu kinakuzunguka, kinakupa hofu. Nataka tuombe na wewe kwa dakika chache. Utapita mbele tuombe kwa ajili yako. Kinakusemesha, kinakuzungumzia, unasikia kinatangaza kitu fulani katika maisha yako, kinafanya kila wakati unafadhaika, kwa maana kinazungumza, kina uwezo wa kuzungumza, kina uwezo wa kukusemesha, na wakati mwingine kinakuvunja moyo. Nataka niombe na wewe. Mimi sina cha kufanya, lakini nataka tukizungumzie hicho kitu kinachokuzungumzia, tukisemeshe hicho kitu kinachokusemesha na kukufanya ujisikie vibaya. Ukifika mahali hapa, naomba funga macho yako, alafu nyosha mikono yako mbele za Mungu, kwa maana yeye ndiye msaada wetu. Yeye anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Tunapaswa kuishi kwa kulitazama neno. Tunapaswa kuishi kwa kuliamini neno na sio kuamini kile kinachokuzungumzia kwamba utashindwa, kwamba utaachika, kwamba utaanguka, kwamba utakufa, kwamba utaharibiwa. Hakitakuwa sehemu ya maisha yako. Nyosha mkono wako ukiwa umefunga macho yako, alafu zungumza maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Kwa kumaanisha zaidi, sema Bwana Yesu, siku ya leo ninakuhitaji ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninamnyamazisha adui yoyote anayezungumza na moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila maneno anayonitamkia ninayafuta katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nanyamazisha sauti yake, nanyamazisha matendo yake, nanyamazisha huyo adui Anayezungumza na kazi yangu, na afya yangu, na maisha yangu, na biashara yangu, na maendeleo yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Siku ya leo najitenganisha na hiyo sauti, najitenganisha na hiyo sauti, najitenganisha na hiyo sauti inayonizungumzia masikioni mwangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watu wako hawa. Asante kwa ajili ya wanawake na wanaume. E Bwana, ninaweka mikononi mwako tena katika wakati huu, nikinyamazisha sauti ya adui katika maisha yao, ile sauti ambayo inatafuta kuwafanya kuwa dhaifu, ile sauti inayotafuta kuwanyima furaha, ile sauti inayofanya wewe dhaifu, ninaiharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazungumza na hiyo kuta iliyomzunguka na kuzungumza naye, ninazungumza na huo kuta uliomzunguka na kuzungumza naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ukuta wa ukoo, wewe ukuta wa mauti, wewe ukuta wa mabaya, ninakunyamazisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka kwamba watu hawa hawatashindwa, watu hawa hawataanguka, watu hawa hawataharibiwa, ndoa yake haitavunjika kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho dhidi ya zile roho zinazotangaza mabaya, nami ninasimama kutangaza katika jina la Yesu Kristo, watu hao watakuwa salama, watu hao watakuwa salama, na amani yako e Bwana itadhihirika katika maisha yao siku baada ya siku katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hakutakuwa na machozi katika maisha yao, hakutakuwa na kuugua katika maisha yao, hakutafanyika mabaya katika maisha yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wako e Bwana ukawashike tena, ukaondoe aibu iliyoko mbele yao, ukaondoe fadhaa zilizoko mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo Bwana ukaachilia furaha ya kweli, furaha yako, furaha yako ikapenye katika mioyo yao, furaha yako e Bwana ikapenye katika nafsi zao katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, maana kuanzia wakati huu, kuanzia siku ya leo utawafurahisha tena, utawafurahisha tena, utawafurahisha tena, utaleta furaha, utaleta amani katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa kazi yako njema ambayo Bwana unafanya kwa watu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema maneno haya, sema nakataa huzuni, sema nakataa pepo la huzuni, sema nakataa pepo la huzuni. Tamka nawe lisikie, sema nakataa pepo la huzuni katika maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa pepo la hofu, nakataa pepo la hofu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe pepo la hofu, toka nje katika jina la Yesu. Hauna mamlaka katika maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mpigie Bwana Yesu.